Lillahi mulku samawati wal ard, ni wa Allah tu ufalme wa mbinguni na wa ardhini, ni wa Allah tu. Fanya takdimu ya jari na majururi pale kwa kuleta hasri. Lillahi mulku samawati wal ard, ni wa Allah tu ufalme wa mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yasha, anaumba anachokitaka. Yakhluqu ma yasha, anaumba anachokitaka kukiumba. Subhanahu wa ta'ala. Yahabu liman yashau inatha, anampa anayemtaka watoto wa kike. Wayahabu liman yashau dhukur, na anampa anayemtaka watoto wa kiume. Huyu kapewa wanawake watupu na yule kapewa wanaume watupu. Au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au anawachanganyia watoto wa kiume na wa kike. Dhukrana wa inatha, watoto wa kiume na wa kike. Wayajalu man yashau aqima, na anamfanya tasa anayemtaka. Wayajalu man yashau aqima, na anamfanya tasa anayemtaka. Yajalu Allahu man yashau min alazwaji aqiman la yuladu lahu innahu alimun qadir, hakika yeye Allah ni mjuzi mwenye uwezo. Balighu alilmi bikulli shay'in, wa min dhalika ilmuhu ta'ala bima yakhluquhu wa ilmuhu biman yastahiqu kulla qismin min alaqsam almutaqaddim dhikruha. Balighu alqudra ala kulli shay, wa min dhalika qudratuhu ala khalqi ma yasha. Anaumba anavyotaka, eh? Mtu anaweza akakasirika mara ambao mke wako kajifungua, hataki sitaki kusikia habari hizo bwana. Nini? Kwa sababu anajua hajamke. Kwa hiyo akasirika. Hivi juzi juzi nilimsikia Sheikh Abdul Razzaq hafidhahullah ta'ala, Abdul Razzaq Al-Abbad, sema kuna mzee mmoja alimfuata akamwambia, mimi bwana nimeoa wanawake 17. Mimi nimezaliwa peke yangu bwana, asema nimezaliwa peke yangu mimi. Kwa baba yangu na mama yangu niko peke yangu, lakini nimeoa wanawake 17. Natafuta mtoto wa kiume angalau wa kunirithi. Asema mpaka sasa hivi nina mabinti 65. Mabinti wangapi? 65. Sio 15, 65. Kila anayekuja kimoja hivi wa kike, wa kike, wa kike, wa kike, kike. Kafanya bidii tafuta mtoto wa kiume, lakini yahabu liman yasha inatha wa yahabu liman yasha dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha. Anamwambia Sheikh, mimi nishaozesha.